Wamunyoro Express. Please, Wamunyoro. Ongea kuhusu siasa, ongea kuhusu anything, fanya siasa yako yote. Piga pang'ang'a, ropoka, hara kwa mdomo, lakini please, mambo ya post election violence. Najua unataka vita sana wewe. Najua iko kwa DNA yako. Wakati ulikuwa Molo, wakati ulikuwa Kiambu, wakati ulikuwa wenye unajua. Unajua wanasiasa wengi wakishindwa kama hawana policy, kama hawana idea, wakiwa wajinga kama wewe, wanaenda direction ya vita. Mambo ya post election violence, my friend Riggy G, Mr. Dorcas Wamunyoro, wachana naye. Sisi wengine tulikuwa Uasin Gishu, tulikuwa Bonde la Ufa. Tunajua mambo watu wetu walipitia. Hatujasahau, tulisameana. Lakini hatujasahau hiyo ujinga yenye ilipatikana kwa sababu ya wajinga kama wewe. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Juzi ulikuwa unatuambia oh, vile ulikuwa unatetea William Ruto about 2007 2008. Sasa leo wewe ndio unaongea kwa sababu haukufiwa, haukupoteza mali, haujui wenye waliumia. Na wacha nikuambie wewe Mr. Dorcas. Kenya ni ya Wakenya wote. Wale ndugu zetu hawana pale pa kuenda. Huko penye unaongea bila kujali, kumejaa. Hiyo mlima imejaa. Hawa ni Wakenya, wanafaa kuwa Kenya popote wanaweza ishi Kenya. Hapo ni kwao. Ukitaka kuniudhi ama ukitaka kuudhi watu wengi, ongea kuhusu post election violence. You are an idiot. Wewe ni mtu mjinga. Na nitakuita mjinga because wewe you are a fool. Please. Ulishindwa mbele. Usilete hasira ya mbele, ulete unajua kenye ulifanya kanisani jana. So clips imetoka. So ulikuwa na goons huko. So unajua kenye ulikuwa unakoroga ndio ati ifanyike upate sympathy. Hakuna sympathy utapata wewe bloody fucking. Wachana na maneno ya post election violence. Na wacha maneno ya vita kwa kichwa yako. Uza sera. Sema vile utabadilisha hii barabara ya Rironi hii uongeze laini 8. Sema vile utakuja kujenga affordable housing juu ya hiyo William Ruto anajenga. Sema vile utakuja kubadilisha SHA ilipe mara 10. Sema vitu, tafuta namna. Wacha ujinga wewe na maneno ya post election violence please. Wewe ni shetani mdogo wewe.